Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Ni Jumatatu ya Juni 25 mwaka huu 2018. Tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea siku ya leo. Msomaji wako ni mimi David Moses. Watu 14 wamefariki dunia alfajiri ya Juni 25 baada ya daladala waliokuwa wanasafiria kugongana na lori. Tupate taarifa zaidi.
Ajali hiyo imetokea eneo la Dundani wilayani Mkuranga mkoani Pwani saa 9:30 alfajiri. Mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Mkuranga Dr. Steven Mwandambo amethibitisha vifo hivyo. Aidha, kuhusu majeruhi amesema wapo wanne na kwamba mmoja kati yao hali yake ni mbaya. Akizungumza akiwa eneo la tukio, kamanda wa usalama barabarani Muslimu Fortunatus amekitaja chanzo cha ajali hiyo kuwa ni mwendokasi wa dereva, na amesema kutokana na kuwa kwenye mwendo kasi gari lilimshinda na kuhama kutoka katika njia yake na kuhamia upande wa pili na kuigonga Hiace.
Kwa hiyo walipofika hili eneo la Dundani, dereva wa lori akiwa katika mwendo kasi, na eneo hili lina kona kali sana. Kwa hiyo bila kuchukua tahadhari na kutokana na huo mwendo na hii kona iliyoko eneo hili, lile lori lilimshinda. Likapoteza uelekeo, likahama kutoka upande wa kushoto kuja upande wa kulia na kuja kugongana na Hiace ambayo ilikuwa inatoka uelekeo tofauti na lile lori. Na katika ajali hii watu 14 wamepoteza maisha na wengine 4 wamejeruhiwa.
Wabunge wa CCM Nape Nnauye na Hawa Ghasia wamesema hawakubaliani na mapendekezo ya serikali ya kufuta ushuru wa asilimia 65 wa fedha zinazotokana na mauzo ya korosho nje na kubainisha kuwa kinachofanywa ni kuiua CCM mikoa ya Kusini. Wakizungumza leo Jumatatu ya Juni 25 bungeni jijini Dodoma katika mjadala wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2018 na 19, wabunge hao wanaeleza.
Tunazo takwimu, mamangu inawezekana hajui, tunazo takwimu za majimbo tuliyopoteza kusini kwa sababu ya tatizo la kumishandle gas katika nchi. Tunazo takwimu za maisha ya watu, za mali. Wako wabunge humu ndani wamechomewa majumba yao kwa sababu ya kumishandle mambo haya. Na tunaposema hapa, nia yetu ni njema kutahadharisha hatua tunazoenda nazo mbaya. Mimi nakaa kule, nimetoka huko juzi, hali mbaya. Sasa kama tunataka tu kuziba masikio, tuzibeni masikio. Na tunaweza, waheshimiwa wabunge, tunaweza kutumia ubabe tukapitisha. Haitakuwa jambo baya, tutakuwa tumeamua, kwa sababu katika maisha haya ni kuamua. Kuna kuamua uzima ama mauti, na yote iko mbele yetu. Tunaweza kuamua. Kupanga ni kuchagua. Tuchagueni. Tuchagueni tunakwenda wapi. Kazi yetu itakuwa ni kutahadharisha. Tukiamua kwenda huko tunakotaka kwenda, twendeni na karibuni kusini.
Nachokisema, tudhalilisheni, tuchambeni, fanya chochote, lakini bado tutaitetea korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikaa upande wa serikali wakati wa gesi. Nilitetea serikali kupeleka gesi kokote Tanzania kwa sababu nilijua serikali inafanya haki. Nilichomewa nyumba yangu moto, mabomba ya kupeleka maji kijijini kwetu yaling'olewa, mikorosho ya baba yangu ilikatwa, minazi ya baba yangu ilikatwa, na katika prosesi hiyo nilipoteza babangu. Lakini bado nilimshukuru Mwenyezi Mungu, nilisema alhamdulillah, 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 kwa sababu niliona serikali inachokifanya iko sahihi. Lakini kwa hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, siko tayari kuchomewa nyumba moto, siko tayari kwenda kuharibiwa mali zangu.
Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani WHO wametangaza uwepo wa wagonjwa wanne wa familia moja waliobainika kuwa na ugonjwa Wa chikungunya katika kituo cha mpakani cha Holili kilichopo wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Akizungumza na vyombo vya habari leo Juni 25 wakati akitoa taarifa ya kimataifa mbele ya mkurugenzi mkazi wa Shirika la Afya Duniani Dr. Adiele Onyeze, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema wagonjwa hao walibainika mnamo Juni 20 mwaka huu.
Kwa hiyo washukiwa hawa walifuatiliwa na sampuli za damu zilichukuliwa na kupelekwa kwenye maabara na majibu ya vipimo yao yakaonyesha kuwa wana maambukizi ya vimelea vya ugonjwa wa homa ya chikungunya. Kwa hiyo tunataka kutoa taarifa rasmi kwamba tumepata wagonjwa wanne ambao wamethibitika kuwa na vimelea vya ugonjwa wa homa ya chikungunya.
Wakati huo huo, amesema jumla ya wagonjwa 226 wa homa ya dengu wameripotiwa kuugua ugonjwa huo jijini Dar es Salaam katika kipindi cha Januari mpaka Mei mwaka huu.
Toa taarifa rasmi kwamba tunao pia wagonjwa wa homa ya dengu katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ugonjwa huu nao sio mpya, kwani umewahi kuripotiwa katika miaka 2010, 2013 na 2014.
Aidha, katika hatua nyingine, Waziri Ummy ametoa taarifa kuhusu ugonjwa wa Ebola kuwa mpaka sasa jumla ya watu 61 nchini Kongo wameugua ugonjwa huo, lakini kwa huku Tanzania akisisitiza kuwa ugonjwa huo bado haujaingia. Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.